Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Matibabu TV Online, kwa siku nyingine tena leo tunaweza kuendelea na kipindi chetu au vipindi vyetu vinavyohusiana na tiba kupitia tiba sahihi. Na walillahi alhamdu, tulishaeleza namna gani jini mahaba anaweza kuharibu kazi ya mtu na hatimaye kupoteza mahusiano ya ndoa yake kwa ajili tu ya huyu jini mahaba. Hatua ya pili jini mahaba anayeweza kwenda nayo ni ya baada ya wewe kukuingia, kama itatokezea bahati nzuri ikawa wewe umeweza kufanikiwa kumshinda, labda umekwenda kwa mtaalamu kwa haraka, ukafanyiwa kisomo kwa haraka, ukapata tiba haraka, akaweza kukimbia kwako, basi anachoweza kukifanya maadamu amedhamiria, anaweza kutumia njia sasa ya kumwingia kijana wako. Na hapa ieleweke, jini mahaba ni kama jini mwingine, ni kama majini wengine. Majini wana mahusiano, wana maafikiano, wana makubaliano wao kwa wao. Kwa hivyo wanaweza wakakufanyia utaratibu wa kukushambulia kwa wingi wao walionao, ikiwa majini 6, majini 10, wanaweza wakakushambulia wewe ikiwa tu unaonekana ni mtu ambaye una umakini katika kujitambua na kujifuatilia mazingira ya maisha yako. Kwa hivyo yawezekana kabisa sasa akafatwa mtoto wako, akaingiwa na jini, jini yule akaanza kumsumbua kwa kumpa maradhi, kwa kumpa uzembe, kwa kumpa upumbavu. Hatimaye mtoto wako anasoma ima darasa la 7 au form 1, mtoto tu mara ukamwona kabadilika ghafla, ikawa anaanza kupenda mambo ya kipumbavu, anapenda mambo ya michezo michezo, mambo ya miziki, mambo ya sinema, mambo ya kucheza cheza kamari, mambo ya kupenda kwenye makundi ya mambo ya ovyo ovyo. Huko nyuma hakuwa hivyo, lakini yawezekana kabisa jini akaona kwa namna gani naweza nikaharibu imani ya huyu mtu ambaye nimemshinda mimi, sasa nivuruge utaratibu wa imani yake kupitia mtoto wake. Kwa hivyo akamfanya katika mazingira hayo. Mtoto wako alikuwa ni mwenye kuelewa shule au madrasa, ni mtu akili yake iko vizuri, ana tabia njema, lakini ghafla akajikuta amebadilika. Kumbe tayari jini ameingiwa na hasadi fulani, anataka sasa akuharibie familia, na anajua akiharibu mtoto wako lazima atakushughulisha wewe, na akikushughulisha wewe kweli utakuwa umeshughulika, na utakaposhughulika utapoteza mwelekeo wako wa utafutaji, umakini utapungua katika utafutaji, itakuwa unamshughulikia mtoto. Kipindi kile wewe uko busy kumshughulikia mtoto, unakwenda naye kwa huyu, unakwenda naye kwa huyu, bila shaka utashuka katika utendaji wa kikazi, utashuka katika utaratibu wa utafutaji, utashuka kiuchumi, kwa sababu uchumi wote utakapoupata itakuwa unaupeleka kwa watibabu wamshughulikie mtoto wako. Kila utakachopata utapeleka kwa watibabu wamshughulikie mtoto wako ili awe katika hali ya sawasawa kama watoto wenzie. Hii itakufanya sasa malengo yaanze kubadilika, mitazamo ianze kubadilika. Lakini hapo kipindi hicho jini anakwenda na wewe sambamba, ahakikishe anarudi, anakurudisha nyuma ili apate kufanikiwa. Manake alishakuingia wewe mwenyewe kuonekana umeweza kutoka, anamuingia mtoto ambaye sasa wewe itabidi umtazame yeye, na ukimpuuza mtoto ataharibikiwa. Na kwa kuwa wewe ni mzazi, huwezi kustahimili kumwacha mtoto wako akipata matatizo. Utapambana kuhakikisha mtoto unamsaidia. Kipindi hicho unapambana, pesa zinatumika, muda unatumika. Pesa zinatumika, muda unatumika, mipango unaifanya iwe finyu ili upate muda wa kuweza kumshughulikia mtoto wako. Sasa hilo litakufanya ugharamike kutumia muda, kutumia pesa, kutumia akili ya ziada, lakini kiuingizaji mapato yanapungua kwa sababu muda mrefu unautumia katika kushughulika kumtibia mwanao. Lakini jini yuko pembeni anakutazameni namna mnavyohangaika, aone wewe atakupatia sehemu gani iliyokuwa nzuri. Na kweli inaweza kufika pahala mtoto akamtia Utahira, mtoto akamtia uzezeta, mtoto akamtia ucheketu. Mtoto wako alikuwa makini, mtulivu, lakini ghafla akabadilika kawa kama mwehu. Mtoto alikuwa anafahamika, anajitambua, ghafla mtoto kama tahira, haeleweki, mpumbavu mpumbavu, mzembe mzembe, lakini kumbe tayari jini amefanya utaratibu mbovu kwa mwanao. Amekaa kwenye kiungo fulani, ima amekaa kwenye lubu, sehemu ambayo ndio mkusanyiko wa kuweza kutengeneza akili ifanye kazi. Anakaa pale, anamfanya mtoto tahira, anachoambiwa haelewi, anajichekea hovyo, mtoto kashaharibika, maskini ya Mungu, lakini tayari jini yupo hapo. Sasa unaposhughulika naye, ukienda kwa watu wanaoweza kufahamu hayo, watajua huyu ni jini wa aina gani na kwa nini amekaa katika mwili wa mtoto huyo, na wataweza kushughulika naye. Lakini kipindi hicho unapata mafanikio ya kumpata mtu anayejua hayo mambo, muda mrefu sana umekwisha utumia, umeshapoteza vingi, na inaweza kuna watu wanafika pahala mpaka wanauza mali zao kwa sababu ya kumtibu mtoto. Ni jambo la haki kumtibu mtoto, huwezi kumwacha, lakini ndio kusudio la shetani aweze kukushusha kiuchumi. Kwa hivyo unaweza kuuza vitu vingi sana kuweza kumtibia mtoto wako. Yawezekana kabisa jini akaregea kwa tiba atakazozipata, moto atakaokutana nao, shughuli atakayokutana nao kwenye kisomo na tiba, akatoka kwa mtoto. Lakini kipindi hicho ametoka tayari umeshanyong'onyea kiuchumi, umeshashuka kabisa kiuchumi, tayari hata maisha yako yameshabadilika. Watu wanakushangaa, zamani alikuwa ni hivi ni hivi, lakini sasa iko hivi, maskini ya Mungu. Kumbe hawajui kilichokuathiri ni jini tu, sheitani huyu muovu amemwingia mtoto wako, amemharibu afya yake, na wewe ukuweza kukubali, ukapambana na kweli ukatumia mali yako, ukatumia uchumi wako mtoto kumnusuru, na kweli Mungu amejalia tiba iliyopatikana ilikuwa ni sahihi, lakini muda wako ulishautumia, wakati mwingine ulishapoteza hata kazi kwa kwenda maeneo mbalimbali. Unaweza kuomba ruhusa siku 3, unakwenda kwa mtaalamu, siku 3 zikifika hujarudi kazini, unaandikiwa ni makosa, ulioga siku 3, mbona umetumia siku 5? Kumbe mtoto alikuwa ameshughulisha, umekwenda maeneo ya Sumbawanga, umekwenda maeneo ya Mbeya huko, siku zimezidi ambazo uliomba ruhusa kazini, unaanza kuonekana kazini ueleweki, kumbe una tabu ambayo inakukuta kupitia mtoto wako, lakini sababu yake ni sheitani aliyelaaniwa, anataka kuharibu maisha yako. Baada ya kuona amekushindwa wewe mwenyewe, sasa ameingia kwa mtoto. Kitakachotokea, yawezekana ukapoteza kabisa kazi, yawezekana ukafilisika, yawezekana ukauza baadhi ya vitu vya thamani ili kuweza kumtibu mtoto wako. Mungu anaweza kajalia mtoto akapona, lakini wewe uchumi utakuwa umetetereka. Uchumi utakapotetereka, kitakachotokea, tunarudi pale pale, yawezekana kabisa ikavunjika heshima yako kwa watu waliokuwa na kuheshimu, kwa sababu kipato, mali inamfanya mtu apate daraja ya heshima. Heshima ikashuka, lakini hata thamani kwa ndugu nayo ikapungua, lakini hata mapenzi kwa marafiki ikapungua, lakini hata mkeo mwenyewe anaweza akafika pahala akakuona sasa wewe usomeki, japokuwa mtoto ni wenu wote na ulikuwa unamshughulikia yeye, lakini kwa namna wanawake walivyo, kama tutakapokuja kusoma huko mbele tuone mikaswa namna iliyotokea, watu waliweza kukimbiwa na wake zao kwa sababu tu ya uchumi kuporomoka. Lakini asili ya uchumi kuporomoka ni shetani tu aliyefanya vituko ili kumharibu mtu yeye apate furaha, lakini mwanadamu huyu mwenye imani aweze kumteteresha katika imani yake na kuharibu uchumi wake. Kwa maana hiyo tunazungumza haya ndugu zangu, tunaelekezana haya ndugu zangu, si kwa maana nyingine yoyote. Maana yetu kwamba mtu anapokutwa, anapojiona ana hali si ya kawaida kule zamani alivyokuwa na sasa alivyo, kuna tofauti. Usikae tu, lazima ufanye utafiti, kwa nini hali yangu sasa iko hivi, sababu yake ni nini? Utakuja kupata jibu kwamba hii ni mitihani tu katika mitihani ya Mwenyezi Mungu, na inawezekana mitihani hii inanikuta ima mimi mwenyewe, labda mtu inawezekana mali yake ghafla tu amefilisika, akijichunguza anaweza akajikuta, inawezekana wala si shetani kupitia kwenye ugonjwa kwa mtoto, lakini inawezekana ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Labda wewe si mtoaji sadaka sana, si mwenye kuangalia maskini, si mwenye kuangalia mayatima, na una kiburi na mali ulionayo. Mungu anaweza akakupiga bakora tu kutokana na kutotumia vizuri mali hiyo, kwa kutowasaidia watu wasiokuwa na uwezo, kwa kutosaidia wajane. Inawezekana ukachunguza kwa kuta tatizo ni hilo, lakini inawezekana ukachunguza ukakuta hapana, tatizo lako huyu mtoto kweli amesibiwa na shetani, na shetani amevuruga afya yake, na wewe ukuweza kustahimili mtoto wako na maradhi hayo, ukaendelea kumfanyia tiba na kumshughulikia maeneo aina mbalimbali, hatimaye uchumi ukashuka kwa matumizi makubwa yaliyofanya kutokana na kumshughulikia mtoto wako, hatimaye ikafika pahala huna kitu, ukawa unaanza alifu kwa ujiti, heshima ikapotea, mapenzi yakapotea kwa ndugu, mapenzi yakapotea kwa marafiki, na hata mkeo akaanza kuyumba kama imani yake itakuwa si barabara, kukuona eti huna kitu wakati imemshughulikia mtoto wenu mliomzaa nyinyi wenyewe, umetaka kumnusuru. Kwa hivyo jini, shetani Ana mambo makubwa anayoweza kuyafanya. Anaweza akaanzia kwako, akaja kwa mtoto, akaja kwa mke, alimradi anahakikisha anakusumbua na anakuyumbisha katika maisha. Cha msingi tu ukishaona dalili hizo kama tulivyozieleza kule nyuma kwamba kuna wasiwasi fulani unaopata, basi hapo wewe unaweza kuona namna gani ufuatilie kwa watu wanaojua ili waweze kukupa miongozo na hatimaye sasa uweze kutumia wanaojua waweze kukusaidia. Nikiomba tu watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa vipindi hivi wafike pahala wasikubali kuwa mabubusa wakakaa tu kama vile kwamba hakuna watu wanaojua au hakuna tiba inayoweza kufanywa au hakuna dua zinazoweza kufanywa. Usifiche maradhi, mficha maradhi mauti humuumbua, Waswahili wanasema. Wewe elezea vile unavyojisikia, na kama hukujielezea basi hebu sikiliza vipindi vyetu haya tunayoyaelezea, jipime na wewe ulivyo, kuna dalili yoyote au kuna uhusiano wowote, kuna uwiano wowote yale tunayoyaeleza na vile ulivyo. Hii itakupelekea uweze kujigundua una moja katika matatizo tunayoyaeleza. Na kama itatokezea kuwa hivyo, ndugu yangu, ni kuombe tu usisite, tumia sana utaratibu wa kuwasiliana nasi kwa kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa kutumia namba zetu 0715898701, 0715898701. Nasi utatupata tulipo, tutakupokea, tutashughulika na wewe, tuweze kukuombea Mungu katika yanayofaa kuombewa Mungu, tuweze kukupa dawa zikiambatana na taufiki ya Mwenyezi Mungu, hatimaye uweze kukaa sawa kama ulivyokuwa. Kama uchumi ulishuka, kama cheo kilishuka, kama biashara zilishuka, kama mambo yaharibika kwa ajili ya shetani au mtoto aliathirika kutokana na maradhi ya kishetani, basi hilo naamini kwa mafundisho tuliyopewa na Mtume wetu Muhammad sallama, tutaweza kukufanyia dua zinazostahili na mtoto atapona, na wewe mazingira yako ya kazini yatakuwa kama yalivyokuwa. Asadi nuksi zitaondoka kutokana na visomo tutakavyokuwa tumekupatia na dawa ambazo tutakuwa tumekupatia, utakaa katika mstari unaofaa. Niwaombe tu ndugu zangu mnaotufuatilia, kutokana na maradhi na janga hili la maradhi tulilonalo, balaa kubwa tulilonalo duniani kote, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, hali ya kadhalika maradhi haya tunayo, tutumie tu utaratibu ule ule wa kuweza kujikinga kwa kuvaa barakoa, kuweza kunawa maji kwa sabuni, maji yanayotiririka, tuweze kupaka sanitizer kila wakati tunapotoka katika shughuli ya watu wengi, lakini tujiepushe na mikusanyiko ya watu wengi isiyokuwa ya lazima. Pia tujiepushe na safari isiyokuwa ya lazima. Kwa hayo yote tukimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu anajalia, tunaweza tukaepukana na maradhi hayo. Wama alaina ila balaghu mubin, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.